Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mtazamaji wa Alfatah TV Online. Mtazamaji, karibu sana na nikukaribishaye mimi ni Rashid Salim Hamed. Mtazamaji, siku chache zilizopita nilijaribu kukuonyesha hali za madrasa kisiwani Pemba na hasa madrasa ya Ndagoni. Mtazamaji, nikiwa nipo katika kisiwa cha Unguja, mtazamaji, baada ya ziara yangu kisiwani Pemba. Njoo mtazamaji ni kuonyeshe madrasa iliyopo Fuoni Michenzani, iliyopo chini ya mfenesi, na madrasa hii ikiwa na idadi kubwa ya watoto, lakini vilio vyao leo Alfatah TV inakuja kuvichukua na kukuletea wewe mpenda kheri popote ulipo duniani. Mimi ni Rashid Salim Mohamed, mtazamaji, karibu ushuhudie.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al-Qari'ah. Mal qari'ah. Wama adraka mal qari'ah. Yawma yakunu an-nasu kal farashil mabthuth. Wa takunu al-jibalu kal'uhnil manfush. Fa amma man thaqulat mawazinuhu.
Karibu mtazamaji wa Alfatah TV Online, na tupo sasa hapa katika Almadrasatu Ikhwani C kuja kushuhudia hali hii, lakini pia tupate fursa sasa ya kuweza kumsikiliza mwalimu ambaye ameshika ulezi huu wa kuweza kuwalea watoto ili wakifahamu kitabu kitukufu cha Qur'an.
Mimi nimejitolea kuwafundisha wanafunzi hao mnaoona hapa. Nimeanzisha madrasa tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka 2011. Nilikuwa na wanafunzi watano tu, mpaka sasa hivi na wanafunzi 253. Jua likiwa kali sana au kama kuna mvua, naweka katika sehemu iliyokuwa hairidhishi. Wafadhili waje katika madrasa hii watuone kwa jicho la huruma hali iliyokuweko katika madrasa hii.
Mtazamaji, nipo bado madrasa na naendelea kukuonyesha mtazamaji mazingira, lakini pia uone namna gani na kwa kiasi gani wazee wa watoto hawa wanaguswa na jambo hili la watoto kusoma katika eneo hili wakiwa chini ya mfenesi. Lakini pia hii ni barabara, na barabara ambayo inasadikika mtazamaji, wakati wa masika hapa pitiki, kuna jaa maji, swala ambalo linapelekea madrasa hii ifungwe, na mfenesi huu unaoona mtazamaji kwa kipindi hicho ukose fadhila na thawabu ambao unaendelea kuzipata, kwa sababu ni sehemu pekee ambayo unategemewa kuweza kusomewa Qur'ani hapa.
Hali hii inaizungumzia ni sio hali nzuri. Tunaomba msaada kwa wenye uwezo waje kutusaidia. Ikinyesha mvua hapa panajaa maji, panakuwa huwezi hata kupita, na watoto unavyowajua wanapita wanachezea maji machafu, wana maradhi hatarishi, kama kipindupindu, maradhi ya mlipuko. Kwa hivyo tunaomba kama kuna mfadhili atusaidie ili watoto wetu waishi katika mazingira mazuri.
Sahihi mazingira kwa mazingira hayapendezi hata kidogo. Mvua ndo kama hivyo mtihani tumewaleta tu, kwa hiyo kutafuta hiyo dini tu, lakini si sahihi. Tumewaleta kwa kuwa wapate Qur'ani wasome, lakini ni mtihani kwa kweli. Tunawaomba tu wenye uwezo waje watusaidie. Watoto wetu wanapata tabu na mwalimu pia anapata tabu, mvua tabu, jua tabu. Kwa hivyo wenye uwezo wake aje tusaidie.
Mi hali hii hainiridhishi. Kwanza namuonea mwalimu huruma sana, imani, ila sina cha kumpa ikiwa yeye ni maskini kama mie. Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu katupa moyo na katupa roho, na yeye Mwenyezi Mungu kampa moyo wa kukaa chini ya fenesi, akaacha kazi zake, akaacha wanawe kama na watoto wachanga, anaacha kuwashughulikia, akawashughulikia hawa wana wawezake, ili anapokea nini thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo cha muhimu tunachoomba Mwenyezi Mungu, wale Mwenyezi Mungu aliowaruzuku riziki kubwa na baraka kubwa, wamsaidie apate kuhifadhi, ajenge pahali wanafunzi wawe kwa nafasi.
Hapa tuko chini ya miti, mifenesi, mipapai, migomba. Tunaumia watoto wetu kuwa hawana madrasa mazuri pa kusomea.
Pa kusoma ndo kama hivyo unapoona mazingira, maji, tope, kukiwa na mvua shida. Tunaomba msaada, wanaojalia kutoa msaada hapa ili tupate kupata pa kujenga, tuwajengee mazingira mazuri ya kusoma.
Mtazamaji wa Alfatah TV Online ambaye umekuwa ukifuatilia shughuli zetu za kuweza kutembelea jamii zetu za Kiislamu maeneo mbalimbali ya Tanzania na nje ya Tanzania, utakuwa nami mtazamaji na utasadikisha yale ambayo tunakwambia. Madrasa hizi zipo nyingi mtazamaji, hatuwezi kuzileta kwako zote kwa pamoja, lakini nichukue fursa hii nikiwa nasisitiza mtazamaji, unaweza kuchukua project bila hata sisi kukuonyesha. Kwenye maktaba zetu hizi project zipo nyingi. Leo tumeweza kukuonyesha hali duni na ngumu mtazamaji ya madrasa hii ya Ikhwan Sifuoni. Madrasa hii ipo nje kidogo ya mji wa Unguja, lakini haya ndiyo mazingira mtazamaji. Naamini umeona na umeshuhudia mtazamaji, na unaweza kufanya biashara na Mola wako kwa kutoa takriban riali 4,000 ya Oman kuweza kuijenga madrasa hii, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipa kheri mtazamaji. Mimi nasema Allahumma ishhad, Allahumma ishhad. Mola wangu nishuhudie kwa mara nyingine kuwa nimekuletea wewe mtazamaji na umeona. Tutabakia masulia ya yaumul kiyama juu ya hali kama hizi ambao unazoziona. Watoto wanasoma katika mazingira magumu. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala amtoe mfadhili kwa haraka ili aipe jamii hii furaha na wasahau hali hii mtazamaji. Na hicho ndicho ambacho wanategemea, wakiamini Mola wao yupo na ndugu zao wa Kiislamu wapo ambao Mwenyezi Mungu amewaneemesha, lakini kuwapatia nyoo zenye huruma kwa Waislamu wenzake. Muumini wa kweli ni yule ambaye humpendelea ndugu yake muumini yale ambayo anayopendelea nafsi yake. Naamini mtazamaji, huwezi kuridhia watoto wako wasome katika mazingira kama haya, basi fanya kitu kwa ajili ya watoto wa Kiislamu. Nikiripoti kutoka Fuoni Michenzani Unguja, Rashid Salim Mohamed wa Alfatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.